Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi hii kwenye kikao chako, kwenye baraza lako tukufu la madiwani, kunipa nafasi ya kutoa salamu za chama. Salamu zetu kwanza, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tukushukuru sana wewe pamoja na waheshimiwa madiwani namna tulivyoshirikiana kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakushukuru sana sana. Tulisimama kwenye baraza hili tukawaomba tushirikiane kutafuta ushindi wa CCM, kuleta heshima kwenye wilaya yetu, na kweli tunawashukuru sana. Tumeona baadhi ya maeneo wenzetu wamechanganya kidogo, lakini hapa kijani imetawala kwa mitaa yote, kwa wenye viti na wajumbe wao. Ni imani kwamba wananchi wameonyesha imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, wameonyesha imani kubwa kwa viongozi ambao wameletwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna kila sababu kama Chama cha Mapinduzi kupitia baraza lako hili kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani, kukushukuru wewe, lakini kuwashukuru watendaji wetu wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa. Kwa kweli tumeona tutoe salamu hizi za dhati kabisa za shukurani kwamba tulishirikiana kwa pamoja, waheshimiwa madiwani, watendaji wetu kwa maana ya watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na watumishi wa hapa manispaa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini sisi mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine, na tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, tunayo kwa uchaguzi mkuu. Ni imani yetu tutaendelea kushirikiana, kushikamana katika maandalizi yote ya kuelekea kwenye uchaguzi, lakini katika kuhakikisha manispaa yetu inaendelea kubaki na baraza bora kama hili. Na hili ubora wake umepatikana kwa kuwa wote madiwani wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana imekuwa baraza bora kuliko baraza mengine yote. Lakini jambo la pili, tayari Chama cha Mapinduzi tumeshaanza maandalizi ya uchaguzi wa mwaka huu. Ni hivi karibuni mmeona tulikuwa na mkutano mkuu wa chama chetu Dodoma. Mkutano ule ambao umefanya maamuzi makubwa na sahihi kwa wakati sahihi. Kwa nini? Kazi kubwa zilizofanywa na viongozi wetu, chama kikasema hapana, hatuwezi kusubiri mpaka muda gani ufike. Tayari sisi tumeshapata wagombea wetu. Kwa maana mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mgombea mwenza ni mtoto wetu wa Songea, mtoto wetu wa Ruvuma, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanabaraza hili, maana alikuwa ni mheshimiwa mbunge miaka iliyopita. Sasa amekuwa mgombea mwenza kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ni heshima kubwa kwa Wanasongea, ni heshima kubwa kwa Wanaruvuma, ni heshima kubwa kwa baraza hili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kujivunia, na tayari sisi tunapaswa tuwe mfano Wanasongea. Uchaguzi unaokuja tushikamane, tupate ushindi mkubwa wa kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan, wa kura nyingi za Chama cha Mapinduzi, kwani heshima tulionayo kwenye taifa hili ni kubwa mno.
Mimi naungana naye na sina cha kuongeza zaidi ya kuwatia moyo. Amesema tunakwenda kwenye uchaguzi, ni kweli tutagusa achia mpaka tuingie Ikulu. Sio tutagusa achia tubaki ligi kuu, sio tutagusa achia mpaka tuingie Ikulu. CCM oye! Ndugu zangu wataalamu, ninao fahari kubwa kushirikiana nanyi kupitia kwako mkurugenzi. Niseme tunathamini sana mchango wao na tutaendelea kuwalinda. Hiyo ndiyo kauli ya chama. Hatutoacha mnyanyasike pale ambapo hamtakiwi kunyanyasika. CCM oye! Baada ya hayo, itakuwa mwizi wa fadhila kama nisipomshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye ni mwenyekiti wa kikao hiki kwa ushirikiano mkubwa mkubwa sana alionipa mimi katika miaka hii miwili niliyokuwa ofisini, na bila kumsahau Mheshimiwa mbunge ambaye kwa muda sasa tunaye, naye nimwombee Mwenyezi Mungu amjalie katika shughuli zake, amtangulie katika shughuli zake. Baada ya kusema hayo, ndugu waungwana, ninaahidi mbele yenu nitakiongoza chama hiki kwa busara, nitashirikiana na manispaa na yale yaliyosemwa juu ya mteule ambaye tuna wateule wawili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgombea mwenza. Sisi tuna dhamana kubwa ya kutembea kifua mbele na ya kuwasemea waungwana hawa Kwa sababu ya yale walioyafanya, kwa sababu ya uweledi wao, kwa sababu ya huruma yao, kwa sababu ya maono yao. Na tuna fahari kubwa sana kwa watu wa Ruvuma kuteuliwa kwa Daktari Nchimbi. Ni juu yetu tumuheshimishe,